Sasa ninaamini ya kwamba ninaweza nisiseme kwa undani wake, ingawa ni sehemu ambayo nilitaka kuwaonesha kile ambacho Yesu alikionyesha kwa habari ya Pasaka. Kama nitaenda kwa haraka basi itakuwa sawa. Fungua nami ujumbe ni tangu jana nisema ujumbe ni huu: Pasaka, mkate pekee unipao uzima milele. Pasaka, mkate pekee unipao uzima wa milele. Kwa wale walikuwepo jana walisikiliza, na wale ambao hawajaandika basi waandike. Pasaka, mkate pekee unipao uzima wa milele. Yohana sura 6 mstari wa 52 na mstari wa 4. Yohana sura 6 mstari wa 52 mpaka 54 inasema, 52 mpaka 54. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaye mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Nasema hivi, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Nisaidie kusema hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Nisaidie kusema anao uzima wa milele. Nami nitamfufua siku ya mwisho. Watumishi, wacha niunganishe kwa haraka haraka. Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 9. Neno la uzima linasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani. Nisaidie kusema mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nende Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Neno la uzima linasema, mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Nataka kurudi kwenye habari ya Yohana sura ya 6 na mstari wa 53. Anasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Hamna uzima ndani yake. Hamna uzima ndani yake. Aulaye mwili wangu, 54 hiyo, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Watumishi, wacha niwaambie kama nilivyosema jana, moja ya jambo ambalo katika maisha yangu nimeanza kuwa na kiu kubwa sana kwenye maisha ni mtumishi yeyote nikimsikia ya kwamba anataka kunishirikisha habari ya Pasaka. Kwa sababu kusema meza ya Bwana ile Yesu Kristo amekuja hapo kuandaa chakula chake. Nikisikia hivyo, nisipopiga makofi moyoni napiga makofi sana kuliko unavyofikiri. Kwa sababu anasema asiyekula mwili wangu na damu yangu hana uzima, maana yake ni mauti. Tunataka Mungu ameamua kunirejesha huku Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9. Wakati Mungu ameamua kuumba ulimwengu na akaweka bustani, kwa sababu huko mbinguni kuna bustani, na akaamua duniani alete mfano wa kule mbinguni, alete mfano wa mbinguni kabisa. Na ndio maana adui shetani alituchukia, akaamua kutuvuruga, kwa sababu mbinguni alivyokuwa ametengeneza huo mfumo wa maisha na duniani akatengeneza huo mfumo wa maisha, akawa anaangalia alivyofukuzwa mbinguni na anaangalia duniani ametengenezewa mwanadamu, bustani kule inavyopendeza amefukuzwa, na anaangalia hapa duniani bustani inavyopendezwa. Sasa akaamua kuja kuvuruga. Akaja kuvuruga kwa njia ipi? Alivuruga kwa kutaka atumiwe kama chakula. Ndicho alipoanzia. Yesu wetu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Yesu aliwekwa pale kwenye bustani ya Eden akiwa ni mti wa uzima, nafasi nyingine akiwa mtawala wa maisha yetu na uhai wetu. Shetani akajua kwamba Watumishi wanapoenda kuchuma pale wanazidi kupata uzima wa milele. Naye akaja na mbinu ya kwake akasema, mke wa Adamu, mkichuma na ninyi kwenye mti ambao mmezuiwa hamtakufa. Yule mwanamke akakubali na mume akakubali, wakachuma. Walipochuma mauti ikaingia. Sasa Yesu akarudi sasa akiitwa Pasaka. Akarudi akiwa Pasaka. Kwenye bustani ya Eden aliitwa mti wa uzima. Kwa Mungu Baba, yeye ni mwana wake. Duniani amejiita mti wa uzima ambaye yeye anatufanya tuishi maisha ya uzima wa milele. Wakati wa kurejea sasa, baada ya kuwa tumekosea, tumemtumia shetani, maana shetani alitufukuza kwa kupitia chakula cha kwake, mti wa mauti. Na Mungu pia ili aturudishe kwenye bustani yake anatupatia pia Pasaka ambaye ndiye mti wa uzima. Sasa akajitambulisha kwa kuwa Pasaka, uzima wetu. Na hapo kila yeyote anayesikiliza neno la Mungu ana uzima milele. Zaidi anapokuwa amepata neema ya kushiriki chakula. Moja ya kitu ambacho kilinifanya nifikiri na wachungaji watazidi kufikiri, inapofika kwenye saa ya kushiriki Pasaka, Yesu mwenyewe kuna vigezo vinafuata vingi vya usafi kuliko. Na nimekuwa nikitafakari hilo kwa mazingira ambayo yananifanya kujua kumbe Yesu ana heshima kuliko unavyofikiri. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Pasaka ni sadaka ambayo Bwana Mungu wetu aliitoa ikiwa na sura ya ukombozi, na yeyote atakayekuwa anamtumia kwenye maisha yake yote ahakikishe kujua kwamba anaweka uzima ndani yake, na atakapokufa anaishi milele. Haleluya. Haleluya. Jana nikasema tamani sana kwa gharama yoyote. Tamani sana kwa gharama yoyote. Nisingeweza kusoma vifungu vingi, lakini ile Luka sura 22 mstari wa 15 na 16, wakati Yesu Luka sura 22 mstari wa 15 anasema, Luka 22 mstari wa 15, labda niseme nianze 14. Hata saa ilipofika aliketi chakulani yeye na wale wa mitume pamoja naye. 15 akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka. Nimetamani sana. Unajua wale ambao tumesoma darasa la 7 kwenye Kiswahili, mkiona amesema sana, ujue lile jambo linajieleza kuamini ya kwamba linatakiwa kufikiriwa kwamba hili ni muhimu sana. Nimetamani sana. Hiki kielezi kinatueleza kwamba shauku ya Yesu iliyokuwa ndani yake ilikuwa kubwa sana. Nimetamani sana kuila Pasaka hii ni ya Yesu Kristo, kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Nikapata kujua ya kwamba ninapokuwa nimepewa mwaliko wa mtumishi yeyote, hasa sana basi mapasta, ya kwamba Jumapili ijayo tutashiriki meza ya Bwana. Mimi sasa hivi mpaka napiga makofi. Yaani napiga makofi kabisa, nasema naenda kukutana na kitu, naenda kukutana na kitu cha thamani kuliko vitu vyote duniani. Kwa sababu nitakaposhiriki tu mambo katika maisha yangu yanabadilika. Kwa sababu Mungu anaweza kaja akafanya vitu vingi kwenye maisha kwa mpigo. Anaweza akaamua Yesu Kristo, dakika hiyo ninaposhiriki, ugonjwa ambao ulikuwa unanisumbua unapotea. Inawezekana dakika hiyo ninaposhiriki, nguvu za Mungu zinajaa na kuongezeka. Kama nilikuwa na sura ya kukata tamaa, nguvu zinaongezeka. Kamuuliza Elia aliposhiriki chakula cha Bwana. Au naweza nikawa nashiriki chakula cha Bwana, ghafla Yesu akatuma mamlaka yake kupiga wachawi, waganga, mizimu wanaokuja kuharibu maisha yangu. Au ninaweza nikawa nashiriki chakula cha Bwana, ghafla utukufu mwingi Nimemkaribisha Bwana Yesu Pasaka ambaye ndiye mfalme wa wafalme wote duniani. Nimetamani sana kuila Pasaka. Sijajua mchungaji ameandaaje, iwe Ijumaa si Ijumaa ngapi, nasubiri sana kwa sababu kuna mlipuko wa ajabu sana. Hii Bwana anatupa trailer. Hii ni majaribio kwamba shetani ameshagundua kongamano hili sio la kawaida, na ameamua kumruhusu adui aje aseme na apigwe aondoke, kututambulisha kwamba Pasaka ambaye ametuandalia kongamano hili atashuka na faida nyingi za kushiriki chakula cha Bwana. Nikipata neema ya kuzitaja hizo faida nyingi, utaona uwe tayari kumshiriki Bwana Yesu ambaye ni Pasaka wako, uwe na uzima wa milele. Oh, haleluya. Haleluya. Naomba nisiseme vitu vingi kwa sababu ya gharama ya muda. Kati ya vitu ambavyo nimefundishwa ni habari ya gharama ya muda. Lakini nimetaka kusema hivi. Jambo lingine, mteule mwandae Pasaka na ujiandae na wewe kumpokea Pasaka ipasavyo. Jiandae. Nimeandika kabisa, muandae Pasaka. Haya ni maandalizi. Haya ni maandalizi ya kumpokea Pasaka ambaye ndiye mkombozi wetu. Kuna jambo ambalo Bwana Yesu aliwaeleza watumishi wa Bwana kabla hawajashiriki Pasaka. Kutoka sura 12 mstari wa 3, jambo la kwanza, kumtwaa mwana-kondoo Pasaka aliye uzima wetu. Kutoka sura 12 mstari wa 3 na wa 4. Nasema, semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Nataka nisemeshe juu ya habari ya watumishi ambao ni wanandoa. Basi kama wewe ni mmoja, niwasemeshe juu ya habari ya umtwae mwana kondoo ili apate kutumika kwenye familia yako yote. Narudia tena, mtwae mwana kondoo apate kutumika kwenye familia yako yote, hata kama umekuja ni wewe peke yako na ni baba wa familia. Nimesema hivi, maandalizi haya uwe nayo moyoni, maana kuna mtu mmoja anaweza akasema nimeshiriki peke yangu ikawa imetosha. Nataka kusemesha hivi, unaposhiriki Pasaka, ikiwezekana peke yako, utakapokuwa umejenga neema ya kusema nataka na watumishi nyumbani wawe pamoja, hilo jambo litakujia. Yesu akasema hivi, Mungu akasema hivi, mtakapoandaa Pasaka uandae wewe pamoja na nyumba yako yote. Na hapa ndipo ambapo mimi hata kabla nikiwa mshirika nilikuwa na maswali mengi ya kwamba kwa nini watoto wanaachwa. Mimi nikajua hapa kwamba watoto wanahusika kwa sababu wanahitaji uzima wa milele. Hapa inamaanisha mteule amkubali kwa imani yenye kiu kuu, kama nilivyosema kwenye Luka sura 22 mstari wa 15, nimetamani sana kuila Pasaka. Amwamini Bwana Yesu kwamba nitakapokutana na Yesu Kristo ambaye ndiye mkate wangu Pasaka, basi ninapata faida nyingi kutokana na huyo Pasaka, maana zipo nyingi. Lakini pia Pasaka hakikisha itoshe nyumba yako au familia nzima. Wacha niseme jambo hili kiroho, kwa maana ya maarifa, kwa maana ya ufunuo. Wacha niseme jambo hili, nitokee kwenye sadaka hafu nije kwa habari ya kushiriki meza ya Bwana. Yesu Kristo ananifundisha kwenye kitabu chake cha Waebrania sura 7 mstari wa 10, Biblia kama sitakuwa nimekosea. Akasema hivi, mtumishi Ibrahim alipokuwa anatoa sadaka kwa Melkizedeki kuhani mkuu, yule mtumishi aliyekuwa kwenye viuno vyake anaitwa Lawi, ni mjukuu kabisa. Naomba msikilize vizuri ili ujue ninaposema toa Pasaka apate kutosha juu ya familia yako. Yesu anakuja anafanya kabisa. Alipotoa ile sadaka, neno la Mungu linasema hivi, Ile sadaka ilienda moja kwa moja mpaka watoto wake waliokuwa kwenye viuno. Na ndio maana Lawi, Mungu alijua sasa nitakuja kumteua kuwa kuhani. Biblia inasema hivi, hata Ibrahim aliyetoa sehemu ya 10 na Lawi alipokea sehemu ya 10, maana alikuwa kwenye viuno vya baba yake. Na kuambia ukweli ya kwamba mtumishi mmoja ambaye anashiriki chakula cha Bwana, inawezekana ni kijana kabisa, akasema mimi nashiriki chakula cha Bwana kinatosha familia yangu. Nakwambia Bwana naweka alama. Na kusemesha Bwana naweka alama. Kulingana na mtumishi, unaweza ukatoa sadaka kwa malaya, watoto ambao utawazaa wanakuwa mamalaya kwa ile sadaka uliyotoa kwa mamalaya. Ndio maana na Ibrahim alipotoa sadaka, mtumishi Lawi mpaka akatengwa kuwa kuhani kama Yesu alivyoamua, alitoa sadaka Ibrahim, akaja Isaka, Yakobo, baadaye Lawi wajukuu wakawa makuhani kupitia sadaka iliyotolewa kwa babu yao kule. Mnaelewa hilo somo? Mnaelewa hilo somo? Bado naona watu hawajatikisa, hawajaelewa hicho kitu. Yesu wetu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Mwalimu yoyote, kama jambo halieleweki na ukaenda haraka, ujue kuna kosa kubwa. Naomba mnifungulie Waibrania sura ya 10, sura 7, Waibrania sura 7, Waibrania sura 7, Waibrania sura 7 na mstari wa 10. Bila shaka kama nitakuwa mstari wa 9. Waibrania sura 7 mstari wa 9. Nasema hivi, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokea sehemu ya 10, alitoa sehemu ya 10 kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kwa hiyo Ibrahim alipotoa sadaka, huyu mtumishi ni mjukuu, ametoka Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo ndo akazaa mtumishi Lawi na watumishi wengine. Huyu mtumishi alikuwa kwenye viuno vya Ibrahim wakati anatoa sadaka kwa Melkizedeki kuhani mkuu. Tunaweza kusema kwa mafundisho ambayo nimepewa, huyo ni Yesu Kristo. Alipokuwa anatoa sadaka, Yesu Kristo ametoa mkate, sawa? Alipompa mtumishi Ibrahim, na yeye mtumishi Ibrahim akampa sadaka sehemu ya 10. Biblia inasema hivi, ninapotoa sadaka, sawa? Ninapotoa sadaka, Bwana Yesu anapokea. Wakati Ibrahim alipokuwa anatoa sadaka pale kwa Melkizedeki, ile sadaka ilienda moja kwa moja mpaka kwenye kizazi cha wajukuu, ikamkamata na Lawi, ikamwambia huyu ni mtumishi wangu, kwa hiyo ametengwa kwa ajili ya kuhani. Sasa inaeleweka hivi, kama mjamzito anapokuwa anakula chakula, hicho chakula kinarutubisha na mtoto aliye kwenye tumbo. Nina hakika katika ulimwengu wa kiroho, Bwana Yesu unaposhiriki Pasaka, aliposema kwamba twaa mwanakondoo atoshe familia yote. Ninapokuwa nashiriki chakula cha Bwana, nasema Bwana Yesu, kwa kuwa wewe umekuja nami nimekupokea, nashiriki meza pamoja nawe, nakula chakula pamoja nawe, nasema uzao huu unapokea sehemu ya Pasaka hii, uzao huu unapokea sehemu ya Pasaka hii, kwa sababu uzima huu sitaki ubaki peke yangu, mpaka uende na kwa uzao ambao umeuleta upate kufanya kazi ya Mungu aliye hai. Kuna mtu ameelewa hilo? Kuna mtu ameelewa hilo? Nyosha mkono kama umeelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Ni nini ninachotaka kusema? Bwana hataki kubagua uzao uwe mbali. Hataki kubagua uzao uwe mbali. Kwa picha vita ilivyo, siwezi kuwa nakula chakula peke yangu halafu uzao ukawa pembeni, kwa sababu huyu Pasaka ambaye ni uzima, ni nguvu zangu, ninapokuwa ninamshiriki ndipo ananipa nguvu, na kama ananipa nguvu, hivyo basi nguvu hizo ninapendeza basi ziende hata kwa uzao, ili nao wapate nguvu. Kama mimi nashiriki chakula cha Bwana ili nipate uzima milele, basi na uzao upate kushiriki, upate uzima wa milele. Yesu wetu asifiwe. Kuna mtu anazidi kuelewa hilo eneo? Ukielewa tu nanyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiki ni chakula kigumu wakati mwingine kwa sababu ya mazoea tuliyokuwa nayo kule. Mimi niko tayari kwa ajili ya uzao wapate neema hiyo Ya kushiriki Pasaka. Kwa hiyo jiandae, mwambie Bwana Yesu Kristo, pamoja na kwamba wachache hawako hapa, lakini nashiriki kwa imani, uzao wangu kapokee kama vile ambavyo umeandaa. Haleluya. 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 Nimalizie kusema kuna jambo moja ambalo linahitaji tumalizie hapa la mwisho, nisichukue muda mrefu. Unapotaka kushiriki meza ya Bwana, kama Yesu alivyoweza kukaguliwa, akakaguliwa, akakaguliwa, akaonekana hana waa lolote, tayari akaenda kuchinjwa kwa ajili ya uzima wa wengine. Basi unapoenda kushiriki na wewe unakaguliwa, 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 unaonekana huna shida, unaenda kushiriki chakula cha Bwana na Mungu anafurahi pamoja nawe. Huwa nawaambia washirika pale Iseni, nawaambia hivi, naomba tuulizane tu ukweli, tusemeshane ukweli, chakula kinapendezaje ukiwa mmekula namna hii? Mama ameandaa chakula na mtoto ameamua kuondoka ghafla, na ameondoka ghafla, mama anaenda kumtafuta, anamkuta kwa jirani, tena mtaa wa 5. Chakula kimeshaandaliwa na mtoto ameamua kuondoka. Akimleta hapo, anamleta akiwa ameshamchapa makofi. Mtoto anakuja pale analia akiwa anatoa, anakula akiwa anatoa kwikwi. Anakula anatoa kwikwi. Anakula anatoa kwikwi. Halafu mama ameshajisikia vibaya, maana mimi nimemwandalia chakula akiwa hapa, halafu akaamua kutoroka. Kile chakula mtakishiriki, lakini ukweli ni kwamba furaha itakuwa ndogo. Kumbe mama na baba wanapenda mtoto anapokuwa anashiriki pale, wanacheka wote, wanafurahi, mpaka mtoto anasema chakula kitamu, chakula kitamu, ndio kula, umeshiba bado, anaendelea kula. Na sisi sasa kwenye ulimwengu wa kiroho wa kushiriki chakula cha Bwana, kama Bwana Yesu alivyokaguliwa akashiriki ukombozi akiwa anaonekana hana wao, ndivyo na sisi tunapokuwa tumepata neema, hakikisha unajitengenezea mazingira ya kukaguliwa na Bwana Yesu, ili kusudi unaposhiriki chakula cha Bwana uwe katika usafi ambao akija Bwana Yesu ameweka meza yake, akasema hii ni meza yangu, ninashiriki pamoja na wateule washindaji. Anakukuta hakuna tatizo lolote, doa lolote, anafurahi, anakuambia mwanangu, shiriki chakula changu, ni kitamu sana na unao uzima milele pamoja na faida nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo kuna kitabu ambacho nataka nikiseme, halafu baadaye upate kujua nini alichokifanya Bwana Yesu. Haleluya. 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 Ni kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 5 na 6. Kutoka sura ya 12 mstari wa 5 na 6. Kutoka sura ya 12 mstari wa 5 na 6 inasema, mwana kondoo wenu atakuwa hana hila. Imeandika hivi, mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Hapo naunganisha kwenda kitabu cha Agano Jipya. Atakuwa mwana kondoo hana ila, hana shida yoyote. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Yohana sura ya 5 na mstari wa kwanza. Yohana sura ya 5 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu na viwete, nao waliopoza, wakingoja maji yachemke. Niende tu mstari wa pili. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo. Nisaidie kusema penye mlango wa kondoo. Yesu alipita hapo kwenye mlango wa kondoo. Tutasema hapo baadaye. Twende 18 mstari wa 29. 18 mstari wa 29. Yohana 18:29. Kuna kitu ambacho tunataka kumalizia hapa. Tutakaposhiriki meza ya Bwana, Utakuwa umeelewa haya maandiko ambayo yanasema. 18 na mstari wa 29. Neno la uzima linasema, labda nianze 28. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, nayo ilikuwa alfajiri. Lakini hao wenyewe hawakuingia ndani ya Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. 29. Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya tusingemleta kwako. Basi Pilato akawaambia, haya, mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa kuua mtu, ili litimie lile neno Yesu alilosema, akionyesha ni mauti gani itakayopata. 33. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Ngoja niende kwa haraka nisichukue nafasi kubwa. Nataka pale alipokagua mpaka Pilato aliposema hana hila, hana hila, hana hila. 38. 38. 8:38 anasema Pilato akamwambia, kweli ni nini? Naye akiisha kusema neno hilo akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake. Yesu Kristo. 19 mstari wa 4. Kisha Pilato akatokea tena nje akawaambia, mtu huyu namleta nje kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya tatu mstari wa 6. Basi wale makuu wa makuhani na watumishi hao walipomwona walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake. Mara tatu anakaguliwa. Amekaguliwa hapa mara tatu. Sawa. Kuna mahali pengine aliweza kukaguliwa kama safari 4. Yesu wetu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Najua kama unachoka, lakini nataka nikueleze kitu kimoja ambacho unapojiandaa Pasaka unahitaji kujikagua mwenyewe namna ambavyo unaweza ukashiriki katika uzuri wake. Yesu Kristo alikaguliwa mpaka Pilato, hakimu mzuri, anaangalia, anatafuta, anagundua kwamba huyu kabisa hana hatia. Ni hakimu. Tunapotaka tukutane naye katika viwango vya kitakatifu, acha vya kidini, acha vya kidini. Unashiriki ni malaya, unashiriki wewe ni mtukanaji, unashiriki wewe ni mwongo. Naomba msikie vizuri. Ndio hapo baadaye kwa Wakorintho nasema wengine wameshiriki wakawa na hatia, wengine wanakufa kwa sababu hujajikagua vizuri. Ila sasa nakupa angalizo hapa. Kuna wengine hapo wanapata woga, wanakimbia. Moja ya kitu ambacho mimi nikikataa kwenye maisha, usikimbie. Huwezi ukamkimbia Bwana Yesu. Tubu, alafu uishi maisha matakatifu milele. Yesu wetu asifiwe. Haleluya. Kwa mteule jiandae kabla kuila Pasaka. Uwe tayari. Na unapokuwa tayari, hakikisha mteule unaondoa chachu, kila aina ya chachu. Sitaenda kutoka maana mtakuwa mnaamini. Kwa Pasaka ilipokuwa inaandaliwa pale kwa jinsi ya mwili kabisa, mwana kondoo alikuwa anasema chachu isiwepo kwenu, chachu isiwepo kwenu. Kwa kila hatua alizokuwa anasema Bwana Yesu alizitimiza huku kwenye Agano Jipya, anasema vile vile. Haleluya. Haleluya. Yesu wetu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 7 anasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Mstari wa 8. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo wa kweli. Wacha nirudie hapo. Mstari wa 8 ya Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Basi na tuifanye karamu, yani kuila Pasaka. Tuifanye karamu, yani sakramenti. Tuifanye karamu, yani meza ya Bwana. Tuifanye karamu na ushirika wa Bwana. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu. Utashika hiyo maana ya chachu. Si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika.
Yasiyochachika ni yapi? Ndiyo weupe wa moyo, ndiyo weupe wa moyo, ndiyo weupe wa moyo. Wakati najifunza kwa habari ya utakatifu, utakatifu manake ni weupe wa moyo. Utakatifu manake mimi nitachokiona ni uzuri wa moyo. Utakatifu manake nini? Ni hali ya usafi wa moyo. Usafi wa moyo unakujaje? Ndipo sasa tunaondoa hizi chachu. Watumishi wa Mungu, huku kwa Agano la Kale alisema ondoeni chachu yote. Unajua watumishi wenzetu wa Israeli mpaka sasa wanapofanya Pasaka, wao wanajiandaa kabisa kusafisha makapeti, wanasafisha kila kitu pale, mambo yasiwe mabaya kwenye maisha, wawe safi mwilini na kila kitu. Yesu alikuwa anaongea habari ya roho kwamba kusiwe na chachu ndani ya roho yako, kusiwe na chachu ndani ya roho yako. Ndio maana anasema hivi, jilindeni na chachu ya Mafarisayo, maana kuna mafundisho wanayofundisha ni chachu. Chachu nini maana yake? Chachu nimehesabiwa hapa, wengine wanasema ni dhambi. Mimi nimeweza kusema uovu, kwa sababu uovu ni roho ya uasi wa kutenda dhambi, kama mimi ninavyoweza kuelewa. Uovu ni roho ya dhambi iliyo tayari kutenda uasi. Wengine watasema uovu ni uchafu kabisa kabisa. Uchafu ndio roho hiyo hiyo. Kwa anaposema ondoa chachu ya kale, anaposema ondoa chachu ya kale, mnakumbuka tumesoma muda uliopita, Shetani alimlazimisha mke wa Adamu na Adamu wale mti wake, mamlaka yake, kwa kupitia chakula, ndipo tukapata chachu, tukapata uovu. Anaposema sasa ondoeni uchachu ya kale, uvueni utu wa kale, ni uovu ambao tuliupokea pale bustani ya Edeni, maana tulikuwa kwenye viuno vya Adamu. Hiyo ndiyo chachu ya kale, huo ndio uovu wa kale, na ambapo ilipelekea dhambi iliyosababisha tukatengwa na Bwana Yesu. Huo uovu ni nini? Ni ubaya. Ubaya ni upi anaoueleza? Mimi nimeuandika kwenye kitabu ambacho nimeandika, Mteule Vua Mavazi ya Vazi la Yesu Kristo Uingie Mji wa Mbinguni. Uovu ni upi? Maovu hayo ni yapi? Kwa mfano, kuna kiburi, na ameniambia hapa nisisitize, sijajua nitachukua muda gani, lakini nisisitize kwa umakini, watu wawe makini sana. Kama hiyo roho uovu ambayo inakupelekea kutenda dhambi iko ndani yako, hakikisha leo unaifuta kabisa. Huyo roho anayekufuatilia unamfuta kabisa kabisa, maana hizi roho zinaongozwa na majini, zinaongozwa na mapepo. Hayo ndiyo yanaitwa mavazi machafu au yanaitwa madoa, unaitwa uovu. Chachu ya kale nayo ni ipi? Tutaisoma hapa. Kuna uongo, mtu uko tayari kusema uongo, lakini kuna kiburi. Kiburi ni hali ya kujiona bora kuliko wengine. Kuna dhuluma, kuna kujihesabia haki, kuna chuki. Chuki ni hali ya kutokuwepo upendo. Kuna ulevi. Hapa ndipo nikasisitiza pale wakati tunajiandaa Jumapili kuondoa chachu, niliwasisitiza nisema ulevi lazima uelewe kwa lugha ya kiroho. Kuna ulevi ambao kabisa mtu anakunywa pombe iliyotengenezwa, lakini kuna ulevi wa kupenda vitu ambavyo vinasababisha inakuwa ni ibada kabisa. Kwa mfano, wacha niwe wazi kwa wale watumishi ambao hawajajua habari ya mchezo wa mpira. Nashukuru sasa ni Amieli Katekela ameniongezea ufahamu, maana mimi nilifundishwa hata sijajua ile siri ya mashetani, nikasikia rohoni hivi. Unaona kwenye mchezo wa mpira wale watumishi ambao walikuwa wanaangalia huko, na mimi nilikuwa huko kipindi hicho, na sikuwa tu kuangalia, nilikuwa naweza nikacheza, lakini nikatolewa huko. Sasa huu ulevi unapelekea mtu asiabudu Mungu kabisa, kwa sababu anatumia gharama ndefu kubwa kwa ajili ya kumwabudu shetani kupitia mchezo, hasa mpira. Angalia matukio yalipo yako kwenye Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Nikiacha ipo nitakuwa nimekosea kabisa kuwasaidia watumishi ili kusudi waondokane na huo uovu na hiyo chachu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Mimi huwa hapa nasoma mpira. Mpira ni Wakolosai 3:8. Wakolosai 3:8 nasema hivi: lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu Na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Huu ni aina moja yapo ya vitu vinavyotokea kwenye ulevi, kwenye mchezo wa mpira. Mstari wa 9, msiambiane uongo kwa kuwa mmemvua kabisa utu wa kale, hiyo chachu, pamoja na matendo yake. Sasa mstari wa 10, mkivaa utu upya unaofanywa upya mpate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliwaumba. Sasa anasema hivi, yawekeni mbali hayo yote, matukano, matusi, uongo. Kwa wale ambao walibahatika kuwa washabiki wa mpira kama mimi, mpaka nikisikia kelele zile roho inalipuka, uwaulize kinachotokea wakati wanashabikia, vinavyotokea kama sio uongo, sio matusi, kama sio matukano na ghadhabu tena na ugomvi unapita hapana. Watumishi ambao waliwahi kuwa washabiki, usipate shida, nyosha mkono. Na mimi niliwahi kuwa mshabiki, nyosha mkono, nyosha mkono. Waliowahi kuwa washabiki, usipate shida, tuko kwenye darasa. Mimi ndivyo nilivyofundisha, nyosha mkono. Na wengine bado ni washabiki, sio eh? Na wengine bado ni washabiki. Wacha Kristo Yesu aumbe jambo. Usiende kushiriki Pasaka hujavua hiyo roho. Hiyo ni chachu. Hiyo ni chachu nzuri kabisa kwa shetani, kwa Mungu ni mbaya kabisa. Ni chachu. Naona hapa Yesu ananiambia weka msisitizo, maana ni kongamano linalohitaji kutengeneza kila kukicha jambo kadhaa. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Kuna wachache waliokwisha kuacha kama rafiki yangu, waliokwisha kuacha kuangalia mipira. Asante Yesu. Mlikuwa washabiki, sio? Kinachotokea pale unapokuwa unasikiliza na kufurahia, mpaka unasema mimi ni timu yangu Yanga, mimi ni timu yangu Simba. Maana yake wale wanapoenda kutambikia, wewe umesema ni timu yangu Simba, wakienda kutambikia juzi, na wewe katika ulimwengu wa roho sasa umetambikia. Msitazame mimi, huo ni ulevi, ni sanaa. Wanapokuwa wamefunga mpira, kama mlishawahi kuona, kuna wachache wanafanyaje? Wale washabiki, kama itakuwa kweli utanyosha mkono, sio eh? Unakuta wale wachezaji akifunga, utakuta mara anaweka vidole hivi kwenye macho yake, sio? Anafanya hivi baada ya kuwa wamefunga goli, anafanya hivi. Ni sawa sio sawa? Nyosha mikono kwa washabiki kama uliwahi kuona. Aha, nasema ni kilicho sahihi. Sasa sikiliza, mimi nimejifunza kwenye Biblia alama ya mnyama, mtendakazi pamoja na shetani. Mnyama huyo ili umtambue ni namba ya kibinadamu kabisa kabisa, nayo ni 666. Kwa hiyo mnyama ana alama zake za siri ambayo tunasema, mchungaji mtumishi Katekea anasema ni oregema, ni mafumbo ya kichawi. Anaweka hivi 666. Na mimi nilikuwa sijamsikiliza kabisa huyo mtumishi. Nikamwambia sikiliza, tena kama wale wanawake ambao wana ulevi wakawa wanasema hivi, wanasengenyana, wanachambana. Naomba uangalie huku. Halo, naomba uangalie huku kabisa. Yesu wetu asifiwe. Unakuta anasema shoga yangu, na macho amepandisha juu, ameshusha chini, ameweka pembeni, ameshusha pembeni. Shoga yangu, unajua shoga yangu, nilikuwa nimekumisi sana shosti. Kwanza sitaki nisikie unasema shosti wala shoga. Sasa hivi tunashukuru kwa sababu Mungu ametusaidia kumweka wazi shetani jinsi ambavyo ameamuru roho ya ushoga itende kazi. Sasa wewe unasema shoga yangu, unajua maana ya shoga? Alafu natengeneza na 666 kabisa. Shoga yangu, nilikuwa nimekumisi siku nyingi. Aya, na wale washabiki wa mpira unamwona kabisa mchezaji tena unampenda labda sijui huyo huyo mpaka kabisa unacheza kabisa. Amefunga tena, wakati anaenda kufunga na wewe unajiandaa. Go! Anapofanya hivi namba ya 666 ya kwenda kuzimu, ya kumtambulisha nimesaidiwa na mnyama, nimesaidiwa na shetani, kwa hiyo wote ulimwenguni mnaoangalia, huyu ni shetani amenisaidia kufunga goli. Kwa hiyo na ninyi shangilia. Hey! Acha ulevi. Acha sanaa. Kama kuna mtu anaelewa Bwana Yesu, punga mkono kwa Bwana Yesu aliye hai. Haleluya. Sasa hii hapa ni alama ya siri. Iko hivi.
Kwa wale tuliojifunza darasa la kwanza, sita tunaanza kamkia hivi chwa, alafu tunaweka duara, si sawa? Sasa hii hapa ni duara inakuja chwa hapa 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 ulipoweka kidole kikubwa na kinachofuata ni kaduara. Hapa inayofuata ni sita nyingine, hii inayofuata ni sita nyingine, maana yake ni sita tatu. Hiyo tu inatosha, acha alama nyingine ya ibada zao. Bana anafunga jicho moja hivi. Unajua ibada wanayosali kuzimu kule? Unazifahamu? Wewe unasema huyo huyo nani? Sijui Mayele. Haya, kumbana naye uende kuzimu. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja ashiriki Pasaka akiwa ana ukamilifu kweli kweli. Sasa tunamalizia kusema hapa kuna aina ya kujisifu, na hili jambo linahitajika mtu alijue. Nilikuwa naambia washirika pale, watumishi wa Mungu, Yesu Kristo anakuja kujifunua hapa. Hii roho inakamata washirika watumishi wengi, na mimi naomba isinikamate. Roho ya kujisifu, ya kujiinua, ya kujikweza. Yesu amenionya zaidi ya mara tatu alipokuwa akijifunua kwangu, akija kusema nami, mwanangu usijisifu, maana najua kazi unayoenda kuifanya ina faida kubwa, ila usijisifu, usijiinue, usijikweze. Sasa kujisifu ni nini? Ni kujiona kuwa bora zaidi kuliko watu wengine. Sasa hii hali ikija na ukasema nashiriki Pasaka, huwezi ukampokea. Huo ndio ukweli. Sasa hapo kuna uchoyo, kuna kujipenda, kuna habari ya ulafi. Ulafi, hali ya kutaka kitu. Ulafi ni hali ya kutaka kitu kwa wingi, yaani hutaki kuridhika. Kuna ufisadi, kuna uadui, kuna wivu, kuna hasira, kuna fitina, kuna faraka, kuna manunguniko. Na manunguniko manake ni kuonesha kutoridhika na jambo fulani. Manunguniko ni kutoonyesha kuridhika na jambo fulani. Sasa msisitizo ambao nimepewa wakati tunataka kuandaa na tuone miujiza kama Yesu ambavyo ameanza kuonesha miujiza ya kwamba kuna uzima kwenye kila aina, kwenye kila tawi ambapo Bwana ameweka madhabahu. Sikiliza, kinachotokea Iseni si kwamba hakitokei kwako. Hii ndiyo nguvu. Yaani ukisha kukubali hii nguvu inaenda mpaka kwenye madhabahu ambapo Bwana amekuweka hapo, inakita hapo. Ndivyo Bwana anavyojifunua kwa viwango vyake, hivyo hivyo. Usije ukasema Iseni, maana yake sasa tutataka kujivuna. Yaani nguvu ile ile ambayo Bwana amekupa hapa ndivyo itakavyoenda kutenda kazi kule. Kwa hiyo sasa unapompokea Pasaka ukiwa umejiandaa kuondoa kabisa chachu, hakikisha Bwana Yesu yuko ndani yako kweli kweli na avunje hizi roho. Maana kuna roho ambazo zinajihami kwa gharama yoyote zipate kukuua. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Biblia inasema katika Ufunuo 21 mstari wa 8, bali waoga, waongo, wazinzi, waasherati, waabudu sanamu, wao ni katika ziwa la moto. Mimi siwezi kuabudu sanamu kupitia michezo. Siwezi kutumia karata. Ni kwa nini sijaleta karata hapa nikawaambia mnavyocheza karata na kwenda kuzimu? Kwa sababu ile karata kwa wale wachezaji wangapi, nyosha mkono waliwahi kucheza karata? Kumbe kuna watumishi. Kuna watumishi waliwahi kucheza lakini wamesha. Ni wangapi basi walishaacha? Haleluya. Wale sasa tutakubaliana nao. Uone ile karata ujue nayo ni sanamu na ni ulevi. Ile karata kuna iliyoandika namba 7. Wale ambao wanafahamu sana huo mchezo. Namba 7 inaonyesha ni nani? Anaitwa nani? Bibi. Mseme kwa sauti kabisa. Aha. Ile A anaitwa nani? Safi sana. Wakati tuko kwenye timu mbili ni washindani, mimi niko kwenye timu ya kutaka nikushinde, nina bibi, sio? Halafu wewe una bwana. Tutakapocheza mzunguko utaenda, mimi ninaweka pale bibi namba 7, sio? Halafu wewe si uko pale kwenye timu ya kunishinda, unakuta utakapofika kwenye zamu yako ananyosha mpaka mkono, mpaka analama na kidole, anasema leo nataka kuoa mtu hapa. Anaweka karata ile ya bwana. Halafu mpaka ikiwezekana ananyosha na ananyanyua na mguu. Nimeoa, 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 nimeoa. Sasa tunajaribu kuuliza, mimi ni mwanaume nimeweka karata Kwa wale wasiojua, yule ni mwanaume ameweka karata, amenioa. Hivi ni kweli kabisa mwanaume na mwanaume wanaoana? Ili ujue siri ya mnyama anavyotenda kazi kutumia michezo na kutupeleka kuzimu. Na hii pia ni chachu. Na kwa sababu Bwana yuko tayari kwa ajili ya kutuhudumia siku ya leo, tunatamani mkono wake ukapate kutusaidia ili hizi chachu zote, maana ukweli kwamba muda umeenda, ninahitaji kupumzika, sijajua kama nimeshatumia muda mwingi, kwamba Yesu aliwafundisha wana wa Israeli ya kwamba huyu Pasaka asiwe na hila. Inamaanisha Yesu atakapokuja watamkagua siku 4, na Pilato atatoa majibu mara tatu ya kwamba huyu jamani, ninyi mnahangaika. Kwa tafsiri nyingine, amekuja kwa ajili ya ukombozi, ninyi ndio mnasumbuka bure. Huyu amekuja kwa ukombozi, hana shida yoyote, anahitaji kukomboa watu wake, mwache, hana shida yoyote. Sasa na sisi tunapokuwa tunashiriki huyo huyo Pasaka, wakati tunaenda kwake, iwe ni saa ya kushiriki Pasaka, sio saa ya kushiriki Pasaka, ili mradi nakutana naye dakika yoyote, wakati wowote. Niwe niko sokoni, nataka niwe nimeshakaguliwa. Niko shambani, niwe nimeshakaguliwa. Niko kazini, niwe nimeshakaguliwa. Mpaka wale watumishi wenzako kazini wanajua huyu ni mtumishi kabisa, huyu ni mtumishi. Wanakukagua na gundua kabisa huyu ni mtumishi wa Bwana, hana hila yoyote. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kipengele ambacho mimi nimekaguliwa, na bila shaka ndicho ambacho labda wamegundua pamoja na matukio mengine. Mimi kwa kweli sipendi niandike. Sipendi niandike tofauti na nilivyofika. Kama nimefika saa 1:50, maana mfanyakazi ni saa 1:30 mwisho. Sasa ikiwa saa 1:50 unaonekana uko hatarini mwa kushtakiwa, sio? Kwa wafanyakazi ni sawa. Sasa ukiandika zile dakika nyingi nyingi, mkuu ataanza kukuuliza kwa nini unachelewa. Wengi sasa wanakwepa yale maswali na wanakwepa kupunguziwa mshahara. Anafika saa 1:50, anaandika saa 1:02, saa 1:05, saa 1:20. Mimi nikasema hiyo hapana. Nikasema hapana. Kuna kipindi wafanyakazi wenzangu waliniambia, mwalimu Amani, Amani, na wewe umezidi bwana, unatukosea, unatukosea.
Nikasema jamani, nawakoseaje? Yesu asifiwe. Anambia unatukosea bwana. Unatukosea bwana. Nikasema
nawakoseaje? Kwa mfano, sema bwana, sasa wewe wa kwanza au anayefuata ameandika saa 1:10. Wewe unawezaje kuandika saa 1:50? Hii gap ni kubwa, tungepachika pachika hapo, tuliochelewa chelewa basi tusionekane tumechelewa. Umetuzuilia bwana nafasi ya kuandika tusichelewe. Unatukosea bwana. Mimi nilikuwa naamua kunyamaza. Siku nyingine sasa kama wamekuja mfululizo, ninaamua kukaa pembeni. Nakaa pembeni, wanaandika.
Wakimaliza kuandika uongo wao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu wetu asifiwe. Amen. Wakimaliza kuandika uongo wao, mimi naenda kuandika ile kweli yangu.
Basi pamoja na kwamba kuna namna wanavyotafsiri hiyo, lakini mimi nimeshatafsiri kama sehemu ya uongo, maana najua kabisa kwenye akili hii sio kweli. Mimi naandika vile. Ugomvi ukaisha baada ya kuwa wamepata ubunifu. Walipata ubunifu. Mimi nasema hivi, Biblia inasema hivi, kuna watu wanaopenda uongo na kuufanya. Na kwenye Biblia imesema hivi, waongo, wazinzi, washerati ni ziwa la moto. Nilipogundua halo hapo, natamani nisimame katika nafasi ambayo wananisaidia kweli. Kwa hiyo walipogundua, walikuwa wanaamua kufuta. Wanafuta pale, wanaandika muda wa kwao. Hiyo ndio ikawa amani yangu. Mtumishi mmoja wakati nimechelewa, naye alikuwa amechelewa, nakumbuka aliponiona mimi ndio nimetangulia kwenda kuandika kwenye kitabu cha kutia sahihi ili nionekane nimefika, alinitangulia kwa mbio nyingi. Akasema, Amani, wewe nakuelewa, wewe nakuelewa, wacha nikimbie kuandika mimi sahihi, wewe nakuelewa, wewe nakuelewa, wacha nikatie sahihi. Nikamwacha akatia sahihi, muda wa uongo mimi nikaandika ambao na nikamata Hata kama naweza kufungwa, ila kwa kweli nimechelewa. Siku moja mkuu ndo akaniita akasema, kwa nini unaandika muda hata kama imefika saa 2 na mwisho ni saa 2 na ukizidisha hapo na dakika 5 wewe una kesi? Shida ni nini mpaka unaandika muda huo? Au unataka uhamisho vipi? Nikasema mkuu, mimi siandiki kwa ajili ya kutaka uhamisho, na siandiki ili kusudi wewe upate labda kushtakiwa kule, maana wakija kukagua wakaona kuna mtu anachelewa na hujachukua hatua, labda unaweza kupata shida. Mimi sina maana hiyo. Mimi naandika kile ninachosikia moyoni ya kwamba sitaki niseme uongo. Akasema basi, aliniacha kabisa huyo mkuu. Yesu wetu asifiwe. Ni nini nachotaka kusema? Unamtaka Bwana Yesu na uende mji mtakatifu mbinguni, hakikisha unaondoa chachu zote. Soma. Na Bwana wakati ananifundisha kwamba mteule fua mavazi, maana kuna wakati shetani anakuletea uongo, unashtuka umeparaganyika tu, umepiga ka uongo, alafu umepiga hatua mbili, anasema umesemaje, umefanyaje, umefanyaje? Hilo doa ondoa, hilo vazi la uovu ondoa haraka sana. Unapiga, unaomba, unatubu. Ni nini? Ni kwamba mavazi yetu upendo, mavazi yetu upole, mavazi yetu wema, mavazi yetu fadhili, mavazi yetu huruma yanaweza kachafuliwa na haya madoa ambayo ni chachu. Sasa wakati wote tunahitaji kuwa katika hali ya toba, kwa sababu kama shetani anazunguka huku na huku. Kule Iseni huwa anawaambia hivi, shetani ni gari la takataka. Shetani ni gari la takataka. Yaani ule uchafu wote, uongo, wizi, ujambazi, hizo chachu zote ni takataka. Kwa anazunguka nazo mtaani. Anazunguka nazo mtaani. Akikubahatisha ukaachia mlango, takataka uongo humo ndani. Akikubahatisha takataka uasherati humo ndani. Ni nini? Kwa mfano kijana ana sura ya kutaka mume na adui anakuja kwenye hiyo hiyo picha. Kama Bwana Yesu alikuwa na njaa, sio? Alikuwa na njaa na yeye akaja kwenye sura hiyo hiyo ya njaa. Nataka wewe upingane na Mungu, mimi nikuamrishe, sio Mungu akuamrishe. Maana Yesu alikuja kwa amri ya Mungu, anasikiliza cha Mungu, sio? Sasa mimi nataka nikuamrishe, badili mawe yawe mkate. Akasema wewe acha upumbavu, mimi nasikiliza sauti ya Mungu. Hata hivyo mimi siishi kwa chakula. Pumbavu kabisa shetani. Zamani mimi naongezea hapo. Kwa hiyo na wewe unapokuwa unataka mume au unataka mke, shetani anakuja hapo anazunguka. Anasema unajua anza kujifunza tu maisha ya ndoa. Uwe unazini kidogo unaenda pembeni. Amepiga tope takataka uasherati. Sasa hizo chachu zote, chachu zote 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 hakikisha unaondoa ili siku hizi nne nakwambia nakusemesha utaenda nyumbani ukiwa umejaa chakula tele ambacho kitakufanya uwe mshindi kila sekunde, kila saa, kila dakika na siku nzima. Shetani hawezi kukugusa. Haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Namalizia hapa kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 ili tupate kwenda kuomba muda kidogo, tumwambie Bwana chachu zozote zile ambazo zimekuwa zikitutesa tunahitaji kuziondoa. Wakati wanasifa wanajiandaa, mnisamehe katika hilo mtumishi. 3 mstari wa 20 nasema, Ufunuo 3:20 nasema hivi: tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango. Huo mlango ni mlango wa roho yako, mlango wa nafsi, mlango wa roho yako. Akiufungua mlango nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye. Nisaidie kusema, nami nitakula pamoja naye. Nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tumeamua kama mtumishi na watumishi wengine, tumeamua kufungua mlango. Tumekuja kwako Bwana Yesu, tumefungua roho zetu, tuko tayari kwa ajili ya kula chakula chako ambacho umekiandaa. Sasa kila mtu ana aina ya chakula ambacho ameandaliwa. Kuna mtu mwingine anapewa chakula cha kutiwa nguvu, kuna mwingine amepewa chakula cha mamlaka. Kila kitu atakileta Bwana Yesu kwa ajili ya kuhakikisha anaachia uzima kwako. Mungu awabariki sana kwa neno hili. Haleluya.